Kingine chakula cha ubongo ni kusogezee faida za pilipili kichaa. Naam, faida za mpilipili kichaa. Najua unafahamu pilipili kichaa. Sasa pilipili kichaa hutibu nguvu za kiume. Mpilipili kichaa huko na faida nyingi sana. Najua tumewahi kuzungumza hapa mara kadhaa kuhusu mpilipili kichaa, kiswaswa kama wengine ambavyo huita. Sasa nikwambie tu, mpilipili kichaa hutibu mambo kadha wa kadha, matatizo tofauti tofauti. Moja, mpilipili kichaa hutibu nguvu za kiume. Endapo umepiga ikapelekea sehemu zako za siri kukosa nguvu, kukosa uimara na haujiwezi, nenda kachimbe mizizi ya mpilipili kichaa, mizizi ya kutosha, kisha ichemshe, kunywa kikombe kimoja kwa siku mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Fanya hivyo kwa siku 14, yaani wiki mbili. Utapona moja kwa moja. Hii si ya kujaribu, hii ni dawa mujarabu kabisa, na wengi wamepona kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Tafuta, tumia, utakuja hapa kuleta mrejesho. Kama usipoleta, basi nenda katoe sadaka msikitini, kanisani, shukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia mbili, pilipili zenyewe ni fusho kali sana dhidi ya kukimbiza uchawi, kukimbiza jini mwilini na kuondoa vifungo mbalimbali. Chukua unga wa pilipili kichaa, pia tafuta na mfunguo, vichanganye kwa pamoja, vichome moto, jifukize, utakwenda kuona maajabu. Ni fusho kali la kuondoa uchawi na kuondoa mapepo wachafu mwilini. Hiyo ni pilipili yenyewe. Ipo na kazi nyingi, lakini nimekusogezea tu hiyo kiduchu. Kingine, majani ya mpilipili ni dawa. Majani ya mpilipili kichaa hutumika kama fusho safi. Ukitaka mvuto, chuma majani ya mpilipili, yaanike, kisha yatwange upate unga wake. Tumia unga huo wa majani ya mpilipili kichaa, changanya na mafuta yako ambayo hutumia kujipaka. Jipakae kila siku, utakwenda kuona maajabu yake. Nyota itang'aa na shida zako nyingi zitakwenda kutatuliwa. Yote ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu, maana mimea yeye ndiye ambaye ameiumba. Lakini pia majani ya mpilipili kichaa hufunga midomo ya watu ambao wanakunenea mabaya kwa watu. Lakini pia majani ya mpilipili kichaa hufunga kesi za uonevu. Kama kuna kesi umeonewa, unahisi hautendewi haki, haki ni ya kwako, basi majani ya mpilipili kichaa ni dawa mujarabu sana. Lakini pia mizizi ya mpilipili kichaa hutibu ugonjwa wa mshtuko wa moyo, hutibu ugonjwa wa moyo, hutibu presha ya kupanda. Hiyo ni mizizi ya mpilipili kichaa. Ukipata mizizi ya mpilipili kichaa ya kutosha, ukaichemsha, ukawa unakunywa, ikawa desturi yako ya kunywa, ama kwa hakika kwa kudra za Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utakwenda kupona hiyo changamoto. Lakini pia ukichukua pilipili zenyewe, zile pilipili kichaa, ukachanganya na chumvi ya mawe, ukachoma ndani ya nyumba yako, kama kuna vitu vibaya na vitu vingine vitakwenda kuondoka, vitakwenda kukimbia. Pilipili kichaa uzipate zimekomaa, zimeiva, zimekauka, zimekuwa kavu, ukamiksi na chumvi ya mawe, ukachoma ndani mwako, utakwenda kuondoa vitu vyote vibaya ambavyo umewekewa, kama ni uchawi, majini na vitu vibaya. Lakini pia nikwambie tu, pilipili kichaa ni dawa ya mvuto. Ukichukua pilipili kichaa ni dawa ya mvuto tena sana tu. Iko namna ambavyo unaweza ukafanya na mtu wako ambaye uko naye atakupenda mno na atakuganda kweli kweli. Na dawa hii yashauriwa usimfanyie mtu ambaye huna haja naye, mtu ambaye haumpendi.